Habari, habari wapendwa, habari wapendwa katika kona ya dunia popote pale mlipo. Inaitwa Afya ni Tunu, na leo ni siku nyingine tena ambayo ningependa kushare na nyinyi kuhusiana na kuweza kufahamu ugonjwa wa kifua. Leo nitazungumzia ugonjwa wa kifua, lakini pia nitaweza kuitambulisha bidhaa ambayo ni tiba asili, tiba mbadala, dawa ya asili ambaye inaweza kutibu matatizo ya kifua. Yes, hiyo hapo unaweza ukaiona. Unaweza ukaiona dawa yetu yenyewe ni hiyo hapo. Hiyo hapo unaweza ukaiangalia vizuri. Dawa yetu ni hii hapa kama jinsi unavyoiona. Katika kifua kuna aina nyingi za vifua ambavyo inategemeana na maisha jinsi tunavyoishi ndivyo pale mtu anaweza kupata tatizo la kifua. Maisha tunayoishi kutokana na viwanda, kutokana na maisha tu kawaida ya tunaoishi ya kawaida, pia yanaweza yakachangia mtu kupata kifua. Haipingiki. Kuna watu ambao wamezaliwa na kifua kama cha pumu, watu wamezaliwa na athma, ni matatizo ya kifua ambayo yanaweza yakatokea kutokana na maisha. Lakini tukizungumza kifua hasa ni nini? Ni tunazungumzia inawezekana ni virus ambao wanaambukizana kwa njia ya hewa. Inawezekana labda mtu ana matatizo ya labda kwa mfano mafua, na wewe akapiga chafya ukakuta na yeye pia amekuambukiza. Kwa wale ni virus ambao wapo. Sasa wewe ambaye tayari una tatizo hili la kifua, aidha kifua cha kubana, kifua kikavu, kifua kilaini, una mafindo findo, una athma, una pumu, una mafindo findo, yani nazungumzia zile tonsils, unapata kuwa na tonsils. Nini ufanye ili kuweza kuondoka kwenye hilo tatizo? Leo nimekuletea suluhisho. Kifua Syrup Plus ni dawa asili ambayo imetengenezwa katika ubora mzuri sana kabisa. Dawa hii ni asili kabisa. Cha kwanza, hii dawa inatokana na vitu vifuatavyo. Moja, inatokana na masega ya asali. Masega ya asali kama unavyoona hapo, unaweza ukaona hapo kwenye picha. Hayo ni masega ya asali. Masega ya asali, baada ya ile asali kutoka, kuna yale yanayoitwa masega ya asali. Yale ambayo baada ya asali yanabaki kama ya mwisho, basi hii inatokana na masega ya asali. Lakini pia dawa inatokana na karafuu, kama unavyoona hapo kuna karafuu. Ni vitu asili kabisa ambavyo havina madhara. Havina madhara na watu wengi wameweza kuitumia na wameikubali. Kwa hiyo masega ya asali, karafuu, pilipili mtama, tangawizi. Lakini cha kufurahisha zaidi, kuna mti maalum kwa ajili ya kutibu kifua cha pumu. Uko mti maalum kwa ajili ya kuweza kutibu kifua cha pumu. Dawa ina nafasi ya kuweza kutibu kifua kikavu, kifua kilaini, mafindo findo, athma, pumu. Pumu ile unasikia wakati wa baridi kali, unasikia kama yani unasikia inakubana. Basi dawa hii inatibu kifua cha pumu. Jinsi ya kutumia dawa yetu na jinsi ya kutumia, kabla sijaeleza kitu kingine, lakini nizungumze kuhusu jinsi ya kutumia. Fungua dawa yetu, kunywa vifuniko viwili asubuhi, viwili mchana, viwili jioni. Matumizi ya siku 2 utakuwa umemaliza hii chupa na tayari unakuwa umejitibia tatizo la kifua. Kama tatizo bado linaendelea, basi tunakushauri kuwa uendelee kuitumia. Kadri unavyoendelea kuitumia, basi utapata majibu mazuri sana pale unapoendelea kuitumia dawa yetu. Pale unapoendelea kuitumia dawa yetu utapata majibu mazuri sana. Kila aliyetumia ameikubali. Kila aliyetumia ameikubali. Bei ya dawa ni shilingi 5,000 na tunakuletea popote pale ulipo, popote pale utakapokuwepo, tutakuletea free of charge. Yani hii tunazungumzia free delivery.
Tunakuletea free kabisa popote pale ulipo, lakini bei ya dawa moja ni shilingi 5,000 na unakwenda kuitumia hii. Kwanza kabisa niko na ndugu yangu moja alikuwa na tatizo la pumu, anaitwa Abu. Abu alikuwa na tatizo la pumu. Katika hilo tatizo lake tumehangaika dawa nyingi sana, lakini hatukupata majibu. Baada ya kuja kupata Kifua Syrup Plus, aliitumia mpaka leo tunavyoongea, ana watoto, ana familia na tayari kashapona kifua cha pumu. Kwa hiyo ni dawa ambayo imeleta matokeo mazuri sana kwa kila aliyeitumia. Nakushauri ndugu yangu, itumie na wewe ili upate majibu mazuri. Tunapatikana Mbezi Beach, Mbezi Beach shule. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukatupigia katika 0712 093344 au tufuate, njoo kwenye WhatsApp. WhatsApp namba ni hiyo hapo 0712093344. Njoo tushauriane kuhusu mambo ya tiba asili, tiba mbadala. Tuna dawa za aina mbalimbali na magonjwa mbalimbali, na pia tunatoa ushauri wa aina mbalimbali. Karibu sana. Naomba nikutakie Ijumaa njema, nikutakie siku njema, nikutakie utekelezaji mwema. Kifua Syrup ndio habari ya mjini. Bye bye. Asante.